Na siku ya kesho tuna mchezo mgumu dhidi ya Mbeya City. Tunafahamu kama ni Mbeya City ni timu nzuri, ina mwalimu mzuri, wako kwenye uwanja wao. Tuna uhakika kabisa kwa ni mechi ya kesho ni mechi ngumu zaidi. Hii hatuhesabu tena ile mechi ya Yanga ambapo mechi ndio imeshamalizika. Hii ni mechi mpya, lakini kwa swali lako jinsi ulivyoniuliza, kwa ile mechi tuliyocheza dhidi ya Yanga, kwa wachezaji wangu waligain confidence nzuri, wanajiamini vizuri, na ndio maana nimeliongea mwanzo, mechi ya kesho ni mechi nzuri. Tumejiandaa vyema kuhakikisha kwenye game ya kesho tunaondoka na alama tatu, na ndio maana nimeongea mwanzo, mchezo ni mgumu, ni kwa sababu ukiangalia ni historia yao nyuma, ni wapinzani wetu ni wa kesho, wamepoteza ni mechi mbili karibuni, na kesho ni mechi yao ni ya tatu. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa watakuja ni kibabe zaidi kuhakikisha wanaondoka na alama tatu kwenye mechi ya kesho. Ila hata sisi Mbeya City tumelifahamu hilo, tumejipanga vizuri, nimewaandaa zaidi ni vijana wangu ni kwa mechi ya kesho, na ndio maana nimesema game ya kesho sio mechi ni nyepesi, ni mechi ngumu.
Bao.
Na ndio maana labda umeniuliza swali zuri. Ujue kazi kubwa zaidi ni ya mwalimu, ni kuwaelekeza na wachezaji wangu ni kutengeza chance. Sasa striker yeye ni mwenyewe anachohitajika ni akifahamu, kapata chance ni ya score. Sasa masuala ni ya yani hayo ni masuala hayo ni wajiulizao striker wangu, lakini vile vile nimwandaa vizuri, tumefanya training ya shooting, scoring vizuri zaidi. Sasa nina uhakika kesho ule ni ukame ni wa magoli unaondoka kwenye timu ya Mbeya City.
Swali kwa mwalimu.
Bila shaka nimelijibu hili swali. Nimelijibu kiufundi zaidi. Nimesema game ya Yanga na Mbeya City tofauti. Hii ni mechi mpya ambapo KMC kuna yani kwa mechi ya kesho kuna ugumu zaidi. Ni kwa sababu ni wapinzani wetu wameshapoteza ni mechi mbili. Wamepoteza nyumbani kwao, wamepoteza game ni away. Sasa ndio maana nimesema mwanzo, yani game ya Yanga na game ya kesho ziko tofauti zaidi. Yani game ya kesho ni game ngumu zaidi.
Je, mwalimu waliopoteza michezo miwili?
Ndio ipo, yani unapocheza na mpinzani wako ameshapoteza mechi mbili alafu nyumbani kwake, mechi lazima iwe ngumu kwa ujumla zaidi.
Saikolojia yetu iko vizuri, tulipata mapumziko ya kidogo, lakini mwalimu ametuelekeza ambacho kinatakiwa kufanya katika mechi ya kesho. Kwa kila mchezaji yuko vizuri kichwani, kwa hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kuwa kuna wasiwasi. Morale yetu iko vizuri kwa sababu unajua mechi za mwanzo ni nzuri, inatakiwa upate pointi mapema. Tunaheshimu KMC ni timu nzuri, japo kwa wamepoteza mechi mbili, mechi itakuwa ni ngumu, lakini si morale yetu ni nzuri, ambacho tumekipata tunahitaji pointi tatu kwenye mechi ya kesho. Kwa upande wa mashabiki napenda kuambia waendelee kutupa support yao kwa sababu ndio timu yao na sisi ndio wachezaji wao na sisi ndio tutakaowapa furaha. Kwa kikubwa ni kwa wawe pamoja na sisi kila mechi tunaendelea kucheza.